Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen muda mchache tu uliopita ni baada ya Zari mtoto wake sasa, yani Zari mtoto wake ambaye ni Tiffah Dangote, baada ya kuachia maneno fulani hivi, baada ya kuposti picha akiwa yeye na Diamond Platnumz, lakini pia kuonekana kuongea maneno fulani ambapo aliweza kusema papa, lakini akaweza akiweka vimoji, lakini baadaye akaweka Nyange, akimaanisha kwamba amemuita baba yake, lakini kwa jina la baba yake Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz Nyange na Nyange. E bana, kitu hicho hapo kimeweza kuleta a lot of questions na watu wengi wakiamini kabisa kumbe mpaka familia yake Tiffah, lakini pia Sauzi wote wameshajua kwamba baba wa Diamond Platnumz sasa hivi ni Nyange wala sio Mzee Abduli tena. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wameweza kukichukulia ama wameweza kuthink kitu fulani ambacho hawajaweza kutegemea kama kweli kingeweza kutokea. Lakini pia Prince Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupokea jina ama wameweza kumpokea baba yake mpya kwa upande wa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo bwana, kila mmoja hajategemea kama kweli Tiffah angekuwa na akili hiyo hapo ya kuweza kufanya mambo kama hayo hapo. So Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wapo strong enough, lakini pia wamekuwa wakionekana ni watoto ambao wana akili sana, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa inawezekana Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao hajafanya wao kama wao, bali ameweza kutumwa maybe na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady. So kila kitu kinawezekana kabisa na kila kitu kinaweza kuhappen na kila kitu kipo katika hii dunia. So kitendo cha Tiffah kuweza kumtagi baba yake, lakini pia kuweza kutaja jina la babu yake ambaye long time ago alikuwa hafahamu kuhusiana na kitu kama hicho hapo Nyange na vitu kama hivyo vikaenda vikarudi. So unaweza kuona ule ukubwa ambao upo kati ya Diamond Platnumz lakini pia baba Abdul lakini pia Nyange, unaweza kuona ni kitu kikubwa sana kwa sasa hivi na ni kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kwa sababu ya ule ukubwa ama uzito wa swala hili hapa ambalo lenyewe lipo. Tumeona watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti kabisa, lakini Mzee Abdul kama vile akionekana pia ana ukweli wake, lakini pia kitu hiki hapa kikionekana kipo dilema kabisa na kuonekana kabisa hakuna ukweli wowote kati ya Mzee Abduli kutokuwa mtoto wa Diamond Platnumz, bali inaonekana kabisa dhahiri kwamba Mzee Abduli anabaki kuwa mtoto wa Diamond Platnumz by the way, lakini mama ndio hivyo kashaongea na kashachafua hali ya hewa, lakini pia watu wengi wakiwa wanaongelea in negatively way kwa mama Diamond Platnumz, na akionekana amekosea kabisa kutokana na vitu ambavyo amekuwa akisema. E bwana, hatujui kama ni nani ambaye watoto hawa hapa wamekuwa wakiambiwa kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitrends kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile taarifa zimeweza kumfikia Naseeb Junior, lakini pia taarifa zimeweza kumfikia Tiffah Dangote mtoto wa Zari the Boss Lady na Naseeb Junior mtoto wa Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja bwana akiamini kabisa majina inabidi yabadilike. Sasa hivi atakuwa akiitwa Latifa Nasibu Nyange. E bwana, dunia ina mambo mengi sana na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini kwa upande wa Nasib basi ataitwa Nasibu Nyange. Nasibu Nyange. Na bwana, vitu hivyo hapo vimekuwa vikiacha mashabiki na watu wengi wamekuwa wakizungumzia negatively sana kutokana na vile ambavyo kitu hiki hapa kiliweza kuhappen, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama kitu hiki hapa kingeweza kuhappen as a fast like that, lakini kila mmoja tu lazima ajue kwamba everything will be past, kila kitu kitapita na ndio dunia ilivyo, na kila kitu kinachozungumziwa baadaye kitakuja kuwa na mwisho vile vile.
So bwana, tunajua siku zote Tanasha Donna Oketch pia hanaga ubaya na mtu yoyote. So kila mmoja ambaye kingeweza kumtokea chochote kitu basi asingeweza kwenda against sana na yeye hapo. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanaamini kabisa kwa kile kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Zari the Boss Lady, basi hata kwake pia kingeweza kumtokea, kwa sababu pia yeye ni mmoja kati ya mama na ambao anazaa. So asingeweza kumbeza mwenzake kutokana na matatizo ambayo yameweza kumtokea kwa mwanae. So Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akitumia hekima kubwa sana, na kila mtu iko hapo amekuwa akimsifu sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu it's not easy kwa Tanasha Donna Oketch kuchukulia vitu kama vilivyokuwa na kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na respect kubwa sana. Kila mmoja lazima tu angeamini vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana, in one way or another amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiumiza sana, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakileta respect kubwa kwa kila mtu, na kila mtu amekuwa akiliona hilo in one way or another. That why unaona kabisa amekuwa hanaga tatizo na mtu yoyote yule katika society, lakini pia katika kazi zake, lakini pia kwa mastaa wenzake. E bwana, huyu ni mmoja kati ya marafiki wa Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa akionekana jinsi gani ambavyo amekuwa akijidai kwa madoido, lakini pia akionyesha respect kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kucheza mziki wake na kila mtu akimsifia sana. Kusema za ukweli, huyu kama ni vile pacha wake wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiliona hilo. So bwana, vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimsibu dada huyu hapa ni vile ambavyo uzuri wake yeye na Tanasha Donna Oketch vimekuwa vikiwiana sana, hivyo watu wengi kushindwa kujizuia na kuona kabisa she need respect, lakini pia anahitajika pia kusifiwa, kukongratulatiwa kwa kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya, kwa sababu kitu ambacho amekuwa akifanya ni kizuri sana na kila mmoja hicho ameweza kukiona, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao siku zote hawanaga noma na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote lazima angeweza tu kusupport kwa kile kitu ambacho mtu yoyote yule angeweza kukiona juu ya upande wa Tanasha Donna Oketch. That why dada huyu hapa pia ameweza kupewa credit kama zote. Yes, Tanasha bwana pia ni mmoja kati ya wasichana ambao ameweza kubarikiwa sana kutokana na vile tu ambavyo yeye ameweza kubarikiwa, na mtu anayebarikiwa huwezi kuuliza kwa sababu gani amebarikiwa, bali ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndio ameamua kumbariki, na Mwenyezi Mungu akiamua kumbariki mtu basi huweza kumbariki, na ndio maana Tanasha Donna Oketch kila kitu kinaonekana kama kwake vile ameweza kubarikiwa na ameweza kupewa chochote kitu na kila kitu na Mwenyezi Mungu. So ni watu wachache sana ambao wangeweza kufanyiwa vitu kama Tanasha Donna Oketch na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kama vile Tanasha unaweza kuona the way ambavyo ameweza kuhustle, lakini pia mafanikio ambayo amekuwa akiyapata basi ni vitu ambavyo ni viwili tofauti, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kusuffer enough, lakini pia angemkuta vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kupata mafanikio ya haraka. All in all, kila kitu kiliweza kuwezekana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila kitu kikaweza kwenda sawa kwake, na mpaka sasa hivi amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni masuperstar kubwa sana na wamekuwa wakionekana kabisa katika sehemu mbalimbali. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kuweza kusema chochote kitu kile kuhusiana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. So hakikisha kwamba na wewe unakuwa pamoja na mimi ili uweze kupata everything.